Mbwembwe na tafrija zilisheheni katika kijiji cha Ebwali, kaunti ya Vihiga, baada ya mzee wa miaka 92 kuungana na familia yake baada ya kutoweka kwa miaka 72. Wanakijiji pamoja na Isukuti wakijumuika katika sherehe ya kumkaribisha mzee Justus Ombisi Sikote kwa furaha. Aidha, Ombisi alitoweka kwao akiwa na umri wa miaka 22 na kuelekea Kiambu kutafuta riziki, huku juhudi za kumtafuta zikigonga mwamba.
Watumishi wangapi wa baba yangu?
Kama miezi miwili iliyopita tuliweza kupata fununu ya alitoka wapi, na hiki kikundi kina kanituma hapa, nikakuja na tukakaa pamoja na jamii, tukakaa pamoja na administration na wazee wa kijiji, wakamkubali huyu mzee. Hata walinionyesha shamba yake iko mahali hapa hivi, tukapima nyumba, ingawaje baadaye waliniambia wameona hii nyumba ijengwe hapa ili awe karibu na wao.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mzee. Huko kwetu tunamuita Manyinge, hiyo ndio nickname. Hata ukimuuliza saa hii, by the way, anasema yeye anaitwa Manyinge, kwa hiyo ndio ile jina amezoea sana. Mimi yenye ningesema tu ni kushukuru Mungu kutupatia hiyo nguvu ya kufanya hii kazi na hata kufika wakati huu wa kumleta hapa nyumbani.
Mzee, karibu nyumbani. Ukiwa wewe ni mzee tena wewe ni pia ni baba katika ukoo, na nina furaha sana kwa watu wa Nderi Uzima Community kwa kulinda mzee kwa muda ufaao.